Kwa kuitii sauti ya Mungu na kuniamini katikati ya wengi wasioniamini, yeye akawekeza imani yake kwangu na hatimaye kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kazi ya uteuzi sio kazi rahisi. Ina taarifa nyingi, ina maelezo mengi, lakini Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano, aliamini katika vijana. Nikiwa kijana wa kwanza kupewa majukumu katika mkoa mkubwa na kuacha alama itakayodumu milele yote. Lakini namshukuru kwa mambo mengi, ikiwepo kumchezea Dr. Magufuli. Mkafikiri Makonda hatamtetea kwa sababu hayuko kwenye kiti cha ukuu wa mkoa. La hasha, ningekuwa ni jeshini nazo medani za kivita. Ni askari mmoja aliyoko backbencher, lakini mwenye uwezo mkubwa wa kupigana vita yoyote ile. Kwa Mheshimiwa RC, mambo sasa na timu yenu, mkihitaji uzoefu wangu katika mapambano ya kumlinda Dr. John Pombe Magufuli, hata kama saa 9 usiku nitanyanyuka. Kwangu yeye ni zaidi ya cheo, ni baba mcha Mungu mwenye mapenzi makubwa na taifa letu la Tanzania. Lakini naendelea kumshukuru sana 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 kwa namna ambavyo ametupa nafasi ya kusimamia kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Watu wa mji huu mnafahamu historia ya namna gani jiji letu lilikuwa halina utulivu na amani, lakini tulivyoshirikiana kikamilifu, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na vyombo, kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa la amani, tulivu na shwari katika maisha yetu yote ya utumishi. Jambo ambalo mimi fulani nilionayo, RC tuliye naye ambaye pia amekuwepo hapa miaka miwili kama rasi na katibu wa kamati ya baraza la usalama, anajua fika mbinu na mikakati yote. Sina shaka na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimesema niyaseme haya machache, lakini ikiwa ni sehemu yangu ya kushukuru, kwa sababu rais huyu kwa kweli kama tungechelewa kumpata, inawezekana taifa letu tungekuwa tuko nyuma sana kimaendeleo. Lakini tumempata rais anayethubutu na anayeamini katika kazi, sio majungu. Rais anayeamini katika kazi. Nami ni matumaini yangu ya kwamba kazi zitaendelea kumtambulisha katikati yetu na katikati ya mataifa yote. Mheshimiwa Rais, nitachelea nikisahau kuwashukuru watumishi. Nianze na wewe binafsi, lakini pia nije kwa vyombo, lakini zaidi kwa wakuu wa idara, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, mamea na watu wote waliofanya kazi, akiwemo na mfagizi wa ofisi yangu, kwa kunipa ushirikiano mkubwa sana. Sababu mazingira niliyopitia, kama watu hawa wasingekuwa wema kwangu, ningekufa hata na sumu humu ofisini. Wangeweza kutumika tu kwa vita tuliyokuwa nayo ya madawa ya kulevya, lakini pia kwa vita kubwa kubwa nyingi tulizokuwa nazo, ikiwemo hata kurejesha nyumba za serikali zaidi ya 50 zilizokuwa zinaporwa na wajanja wa jiji la Dar es Salaam. Lakini watumishi hao wamekuwa wema, wamenipa ushirikiano mkubwa sana, sina sababu ya kuacha kuwashukuru. Naamini watakupa ushirikiano mzuri pia katika utumishi wako na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini mmoja bila kumsahau katika hao, Mzee Kivuyo, najua naye ni miongoni mwa watu waliofanya naye kazi nzuri, hayupo hapa, lakini natambua mchango wake, ushauri wake na ulezi wake, na hatimaye nami nimeweza kufanikiwa bila kuwa na matatizo. Nimeondoka ofisini nikiwa na furaha kubwa. Lakini ndugu zangu, nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu, kipenzi changu Maria. Amenivumilia sana, amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku 4 zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram akasema, mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi, mbona maneno bado yako mengi tu? Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu, ni kusemwa ndio furaha yangu, nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea, mitandao imekaa kimya. Kwambia mke wangu usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana, lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema.
Na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nitumie fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Kigani kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi, yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote. Mheshimiwa Rais, nayasema kwa sababu ndio naaga na sitegemei tena kurudi katika nafasi hii, katika ofisi hii. Nikija basi ni mwananchi wa kawaida kupanga foleni pale na kuweza kusikiliza, lakini naamini ya kwamba haya yote tunayafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya kuwa na uhai. Nimalizie mambo mawili ya mwisho. Moja, tulimpa mzee Kardinali Pengo barabara iko Kinondoni, na tangu mwaka huu nafikiri mwaka jana ilikuwa tumkabidhi ile barabara, na jana kabla sijaja hapa nilipita kuiangalia hiyo barabara kuona kama maendeleo yake yakoje, lakini nikakuta kuna kibao fulani kamewekwa. Ningefurahi Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya yule mzee wetu ambao nafikiri hata siku natamka tulikuwa wote, kwa heshima yake tumkabidhi ile barabara na ijulikane kama Kardinali Pengo Road, sababu mzee wetu amefanya kazi nzuri, amekuwa kiunganishi mzuri na ameendeleza mahusiano yetu mazuri kati ya serikali na viongozi wa dini. Na kwa kumwenzi barabara hii nilisema iitwe jina lake, na tayari Kinondoni washakamilisha taraku, na mimi nafikiri mara mbili mara tatu tuliahirisha, ikiwa na siku moja tulienda, lakini hatukuridhishwa na maandalizi yaliyokuwa yamefanyika. Kwa hiyo naamini ya kwamba tutaweza kumpatia heshima angalau, kwa sababu tuna barabara nyingi zimepewa majina ya wazungu, na kwenye Temeke walishakamilisha mchakato ule. Nikafikiri pia ni vyema naye, kwa sababu ni kijana wa taifa letu anayefanya kazi nzuri, tumwenzi kwa kuonyesha mchango wake hasa kwenye upande wa soka, lakini pia duniani. Na bahati nzuri sasa hivi amefuzu. Wakati tunapanga kumpa barabara alikuwa bado uendeleze kile tulichokuwa tunakifanya na hauna ugeni wowote, na hata hizi formality za kukabidhiana, na wala msisite na maneno ya watu ya kwamba ataishije, ataenda wapi. Mngeumia zaidi na mnapaswa kuumia zaidi siku mkisikia Makonda amemwacha Yesu. Lakini maadamu Yesu ni naye, msio na shaka na mimi, maisha yangu yako kwenye mikono salama. Taendelea kuwakumbuka, taendelea kuwaombea, na hakika nitaendelea kuwa mwema kwenu kwa kuhakikisha kwamba kile ninachokifahamu nina share na RC aliyoko ili muendelee kupata matunda yaliyo mema. RC, endelea na huduma za afya kila mwaka kwa ajili ya wajane, maskini, walemavu, katika upimaji wetu wa lile zoezi la wale watu wasiojiweza ambao tulifanya kila mwaka walemavu, lakini kuliko yote watoto wanaotelekezwa wakiwemo na wajane. Nafahamu tulipeleka mapendekezo kwa waziri wetu wa Katiba na Sheria, ule mchakato wetu wa kuwapatia haki watoto na mabadiliko na mapendekezo ambayo yako tayari kwa ajili ya kukabidhiwa waziri wetu wa afya ili kufanya mabadiliko ya sheria na makundi haya yaliyosahaulika yanayotaabika nchini yaweze kupata haki zake. Ya kwamba mwendo nimeumaliza na imani na kiapo changu cha utumishi nimekikamilisha kikamilifu. Sasa wana Dar es Salaam, niruhusu nikapumzike kwa amani katika utumishi wangu wa kumlea mke wangu kipenzi Maria na mwanangu Kigani. Ni majukumu mapya ya kulala saa 12 asubuhi.